Hey yo, it's me bin_Yusuf23. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia habari zote za kiburudani zinazoendelea mitandaoni. Sasa right now kumekuwa kuna story ya Wema Sepetu kuwa tayari wameseparate yeye pamoja na mpenzi wake Whozu, chibaba wake, wameweza kuachana, kila mtu kachukua saiti yake, na moja kati ya mtu ambaye anasemekana kwamba ndo aloachanisha ni Lulu Diva. Yani kiufupi sasa hivi inasemekana kwamba Whozu yupo na Lulu Diva. Sasa moja kati ya mwandishi maarufu kabisa Juma Lokole akaamua kufanya utafiti wake na akaamua kumpigia Whozu, lakini sasa kilichoenda kutokea it's just like kama Whozu hakutaka kuliongelea hilo swala na badala yake akawa anafanya jokes. Anaulizwa swala la Wema Sepetu pamoja na Lulu Diva, vipi kaachana na Wema Sepetu na kaamua kuwa na Lulu Diva, anaamua kujibu maswala ya kibiashara. Sasa sina haja ya kukuelezea sana, nataka nikusikilizishe, umsikilize Whozu alichokuwa akiongea. Swali aliloulizwa na alichokuwa akiongea ni vitu viwili tofauti.
Whozu Chibaba. Mambo vipi?
Juma inakuaje?
Shwari Whozu, uko poa?
Eh bana, niko poa ndugu yangu, niambie ndugu yangu.
Fresh pande zipi mkubwa?
Nyumbani nimetoka ofisini.
Ah, na mvua hizi kweli lazima utulie nyumbani. Sasa sijui ndugu yangu nikute mjane wa taifa, sijui nikute yatima adeki, yaani si jina gani ambalo litajitosheleza kwangu. Kwanza pole kwa matatizo.
Hamna, unajua katika biashara vitu huwa vinakuwa vinaingiliana. Misimu hii misimu ni tofauti na misimu ya kwanza.
He?
Maana msimu tulivyokuwa tumeenda China, hata wewe unakumbuka ulikuwa umekuja China, sababu kulikuwa kuna changamoto ya kutuma mizigo.
He? Wewe na kwa hiyo wewe na Wema mpo mnafanya biashara?
Wewe mzigo wako ulikuwa umeagiza si sawa na mzigo ambao umesawa alioagiza ule kamanda mzee Mkavu. Yote mizigo ilitufikia, lakini hiyo imechelewa tu kufika ndugu yangu, tusamehe
Wewe Whozu umechanganyikiwa. Utakuwa umechanganyikiwa, uko sawa.
kweli, kwa sababu unajua unajua sasa hauwezi kucomplain vitu kwa sababu mwisho wa siku hata matairi ambayo mlikuwa mmeagiza matairi ambayo sio yalikuwa mapya.
Subiri.
Hapa tukujua tayari hali.
Hebu tuwe taratibu. Mata wewe umeweza kuchanganyikiwa siku hizi.
Si ulikuta kwenye ofisi yangu hapa ghorofani?
Whozu, una ofisi gani? Ofisi yako mziki wewe? Una ofisi gani wewe Whozu?
Kwani wewe uliagiza mzigo kwenye sehemu gani?
Ah, wewe makajua.
Unakuja nikuombe nikuombe tu unisaidie kitu kimoja.
Wewe makajua.
Hamna biashara na hivyo vitu vinavyokuwa sasa hivi. Mwisho wa siku sio lazima kufanya bei ya punguzo ambalo wewe utaanza kuchukulia kawaida, lakini ndio mwisho.
Ah, ah, masikini baba wa watu kashapoteza dira. Sasa wewe Whozu, hivi subiri kwanza. Wema kakuacha kweli au wewe ndio umemwacha Wema?
Tuliwachana, yaani ule mzigo tuliuacha pale pale.
Astaghfirullah, Wema tabia mbaya, sijui kabloga mtoto wa watu.
Wewe wani mwanamke kuagiza, mwisho wa siku tuliacha receipt pale.
Mimi kuagiza nini wewe jamani? Wewe si unajitoa akili eh?
Mara mwisho tumekutana na wewe China ulikuwa unaagiza nini?
Chini umeonana naye wapi lini wewe? Ha!
Au kuja ofisini kwetu ambapo ulikuwa unataka kunikuagizia mzigo, sasa kuagiza na Crown.
Haki ya nasikia penzi zito na Lulu Diva, mtoto mbaya anachanganya kuku na eh,
Ulitaka kuagiza hamna kipaimara cha Rudiva kilifanyika asubuhi, lakini sasa mwisho wa siku alikuwa hajapataka kumnywa.
ah, unanimalizia bado bwana, huyu kashachanganyikiwa jamani. Ah, sinchoshe. Wewe umeachwa, hii stress ya kuachwa. Na Gigi anakufanyia makusudi shiti.
Ah, wewe chips za Chilima ni hatari. Yaani kama vipi kesho asubuhi tu nikupitie nikitoka ofisini au mwisho wa siku, lakini baada ya wiki 2 mzigo wako na kama mkavu unaweza ukawa umerudi.
Eh, Huyu
Nikupitie nenda kwa mzee Shilima tukale hizo chips au unasemaje?
huyu kashapoteza network wewe jamani, Wema msamee huyu
Chips zile chips zile hatari, zina ndimu, zina nini, hatari mishikaki yake
Eh, kwa sasa hivi mbona Lulu Diva?
hiyo mishikaki ambayo ukija kama pilipili mwisho wa siku pilipili inakuwa kali.
Astaghfirullah.
Wewe siwezi kuhusiana na vitu hivyo, kwa mwisho wa siku ndio hiyo hiyo barafu inaweza ikawa sawa.
Wema kabila. Mm. Haya wewe Whozu, asante sana. Mimi nimwambiaje Wema?
Yaani wewe hata usijali kuhusiana na hiyo swala, mzigo lazima ufike baada ya wiki 2. Nipe tu wiki moja ya mwisho. Nitakufanyia delivery popote utakapokuwepo, nitakuletea. Hata kama utakuwepo ofisini Wasafi, nitaongea na mkurugenzi, au naweza nikaongea hata na bodaboda yoyote au taxi, nitakuletea.
Hmm.
Ni vitu ambavyo vinatokea tu kwenye biashara na ni kawaida.
Eh, ni huyu. Yaani ukisikia sasa mapenzi kwa navuruga watu wanaongea babani wenyewe, leo nimejishuhudia.
Hamna, kulikuwa kuna foleni kubwa kwa sababu mwisho wa siku mara ya mwisho niliagiza kontena mbili, sikuja kontena moja. Kwa hiyo mzigo wako uko kwenye kontena ile ambayo haijafika.
Unanimalizia bado bwana wewe. Ah, ngoja nimpigie Wema.
Kweli hamna kawaida bwana wangu, biashara samahani sana.
Ah, mapenzi yananiumiza roho.
Ilitokea tu bahati mbaya.
As you have already heard, Yani it's just like kama Whozu hataki kuongelea swala lolote linalohusiana na mahusiano yake yeye pamoja na Wema pamoja na Lulu Diva, yani kiufupi hataki. So it's just like akawa anaingiza jokes ndani yake. Ameanza kuongelea masuala ya biashara, katoka kwenye biashara kaongelea kuhusu kipaimara, katoka kwenye kipaimara kaongelea kuhusu chips zenye ndimu. Whozu licha ya kuwa ni mwanamuziki mzuri tu, lakini pia kwenye swala la comedy yuko vizuri. So it's just like kama alikuwa anaepuka interview, alikuwa anaepuka maswali ya Juma Lokole. Ulikuwa nami Bina_Yusuf23. Unaweza ukatudondoshea komenti yako hapo chini kuhusiana na sakata linaloendelea. See you until the next time.